Una vision, na vision huwa inabebwa na mtu mmoja tu, halafu wote tuliobaki tunakuwa tunafuata vision yako kwa kuimplement kwa kutumia mission ambazo wewe unakuwa umetuandalia. Wakati huo kwenye banta moja hapo, vijana wameniambia kwamba ulikuwa unahubiri ukasema pay much attention into details. Kwa lugha nyepesi ni kwamba philosophize ulimwengu, ingia kwenye filosofia ya ndani, tembea na matawi yote ya philosophy, tembea kwenye axiology, epistemology, tembea kwenye ethics, tembea kwenye mambo mengine yote, tembea kwenye metaphysics, tembea kwenye cosmological, tembea kwenye ontology, zote hizo, kwamba mtu azame anapokuja kwenye ufikiri, basi aweze kuwaza kutoka kwenye upana kwenda kwenye udogo, ama kutoka kwenye udogo kwenda kwenye upana, kwa maana ya inductive or deductive thinking katika masuala ya kugenerate ideas. Sasa jambo mimi ambalo nimelipata hapa leo, wengi nimeona hapa ni vijana, they are all together ni vijana kama mimi, na spirit moja ambayo nimeigundua, vijana wengi huku mtaani wanapenda sana kulalamika, lakini mara nyingi ni kwamba watu wanalalamika kwa sababu wana lack exposure. Na exposure unaipata wapi? Kwa mfano kama hapa, moja jambo hilo ulilolifanya, umekutanisha watu wenye experience tofauti ili watu waweze kuwa na exposure, halafu wajitathmini waweze kwenda kuchukua hatua. Kwa hiyo usia wangu mmoja ni kwamba sisi kama vijana hatupaswi kulalamika. Kuna siku moja pastor mimi niliwahi kusema, watu wakaona kama nimeshiba hela, kama na kiburi. Nilisema ukikuta una umri kama wangu, una miaka let's say 40 and above, na bado huna pesa, ukabaki kumlalamikia rais kwamba ndio chanzo cha matatizo kukusababishia usiwe na fedha, na ukabaki mpaka miaka 50 with the same mindset, mwenye tatizo sio tatizo, mwenye tatizo anakuwa ni wewe. Muda ule unapogundua kwamba hiki ndicho kilikuwa kikwazo changu, muda ule ule unapaswa uchukue hatua kwa kutumia smart brain, uchukue hatua kwa kutumia consultation, uchukue hatua kwa kwenda kwenye ushauri nasihi. Lakini ni vizuri kama unapata challenge, basi hiyo tunaita ni resilience. Resilience ni ule uwezo wa kuweza kujirudisha kutoka kwenye hiyo changamoto, the ability to bounce back from the challenge, that's the resilience. Sasa kama umepata hiyo changamoto, usibaki kuwa kwenye hiyo changamoto na unalia kwenye hiyo changamoto, then if possible rudi nyuma kwa haraka, halafu uone what is now the better way to move forward. Mimi huwa napenda watu wanifuatilie kama ambavyo mimi ninakufuatilia sana. Na unakumbuka siku moja tulitoka Superdome pale kwenye ukumbi saa 6 usiku, tulikuwa na Mheshimiwa Rais, lakini baada ya kufika nyumbani saa 6 kama na nusu nusu hivi nakuta rais anaongea na wewe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni rais ambaye unaweza kufikiri amelala, lakini kumbe anafuatilia mambo makubwa ambayo ninyi watumishi wa Mungu mnafanya. Mimi wenzangu huwa nawaambia, mimi nikikaa mahali nikichekesha watu huwa wanasema labda huyu bwana mdogo hana akili kabisa huyu. Unajua mimi kwenye utawala huwa nachukulia kitu kimoja kwamba jokes ni epigram, and an epigram is like a, ni kama sijui ni kama nini, naweza nikasimulia vizuri kwa Kiswahili. Epigram kwa Kiswahili ni kama ushairi wenye ucheshi. Sasa hizo ni means za leadership. Lakini mimi Pastor Tony huwa na uwezo wa kumsoma kijana kwamba huyu ni mbabaishaji, huyu ana nondo, huyu ni mwongo. Kwa sababu mimi nimeanza hata siasa nikiwa nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa digrii 2, ndo nikaanza kupractice politics. Lakini kwa mtu ambaye hajawahi kunielewa vizuri, anaweza akafikiri Mheshimiwa Rais hao bwana mdogo anawaokota okota tu mahali. Lakini kumbe tunasubiri uje kwanza ili tuweze kukaa tuzungumze kitaaluma. Sasa mimi ni waase sana vijana wenzangu, Kwamba huu sio wakati wa mbwembwe, huu ni wakati wa kufanya kweli, kwa sababu our age hairudi nyuma, our age inakwenda mbele.